Unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Baba, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe.
Maisha yangu ni muujiza.
Baba, maisha yangu ni muujiza. Baba, ninajua unanipenda, ninajua unanipenda, ninajua unanipenda.
Ninajua unanipenda.
Baba, ninajua unanipenda, ninajua unanipenda, ninajua unanipenda.
Ninaomba unisamehe.
Baba, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Baba, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe.
Nimekuja nikutafute.
Baba, nimekuja nikutafute, nimekuja nikutafute, nimekuja nikutafute.
Nimekuja nikutafute.
Baba, nimekuja nikutafute, nimekuja nikutafute, nimekuja nikutafute.
Ninajua nimekuja nikuabudu.
Baba, nimekuja nikuabudu, nimekuja nikuabudu, nimekuja nikuabudu.
Nimekuja nikuabudu.
Baba, nimekuja nikuabudu, nimekuja nikuabudu, nimekuja nikuabudu.
Maisha yangu ni muujiza.
Baba, maisha yangu ni
Maisha yangu ni muujiza, Bwana. Kwa kweli umeniwezesha Baba yangu. Hakuna aliye kama wewe.
Yangu ni muujiza.
Maisha yangu ni muujiza.
Maisha yangu ni muujiza. Maisha yangu ni muujiza.
Maisha yangu ni muujiza. Ninajua unanipenda.
Ninajua Hakuna, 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 hakuna kama wewe.
You speak.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Na kwa ibada watuita wana, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Ninaposhindwa waniokoa, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Na neema yako ikawabebe kwa kuwa wewe ndiwe Mungu. Walio kwa njia, Baba, ukawaelekeze, waondolee kisirani na vikwazo. Yesu, nikikuhitaji ukawaongoze, na wanapofika mahali hapo watainua jina lako na watasema ni asante. Na kuinua kwa ajili yetu tulio mahali hapa Bwana. Simba wa Yuda haufananishwi na chochote. Simba wa Yuda ni wewe, unaponguruma mapepo yatoroka. Unaponguruma magonjwa yanapona kwa jina lako. Unaponguruma wateule wako wanainuliwa tena. Unaponguruma unaondosha upinzani wote, unapigana kinyume na ibada. Mfalme wa ajabu na mwenye utawala, na kuinua kisaki na kwa ajili ya kila mmoja. Neema yako ikatoshe kila mmoja mahali hapa Bwana. Wengine wameingia wakiwa na shida tofauti, Baba, kutana na wao ukawatende. Wengine wameingia Baba wakakuabudu wakuone. Baba mwema na mwenye mamlaka, na wacha wakazidi kuthibitisha neno lako. Mungu wangu, unasema kana kwamba kwetu utathibitika kwa kuwa wewe ndiwe Adonai. Tunakuomba Mfalme ukatuelekeze kwa mwalimu na kiongozi wetu kwa ibada zetu. Twajipeana mikononi mwako tukitubu kwa niaba ya kila mmoja. Baba mbinguni na mwenye mamlaka, ukatusamehe dhambi zetu. Tutakase upya Bwana na ukatukubalie mbele zako. Kwa neno lako linatuambia kana kwamba tunapojitakasisha Baba unashuka na unanena. Na kuita Mungu wangu na Baba yangu, turehemu, tutusamehe na ututakase. Tunapoanza ibada zetu, Mungu ukakuwe mwema. Tangia mwanzo Baba tumekuona, na hivi sasa twaenda kuanza ibada zetu kikamilifu. Mfalme wa ajabu, jichukulie sifa ndani yetu Mfalme, kwa kuwa tumekuinua na tunakuabudu Mfalme, na kuita Baba yetu, tukiinuka kinyume na kila maangano na kila upinzani wote wa maroho na kila mwana Roho Mtakatifu, madhabahu yote mikononi mwako Baba, tukiitisha uwepo wako ukazunguke, moto wako Bwana ukazunguke madhabahu hii, kapigana kila aina yote ya mizimu na matabiko. Wote walinena kinyume wiki yote Baba, tunatangaza moto wako, kwa kuwa Baba unasema kana kwamba kila neno tutakiri kwa kinywa chetu itatimilika. Twakiri kunenewa nawe Bwana, twakiri kukuona mfalme wa ajabu kwa ibada zetu. Tunapoanza tukakuone, tunapokuona mwisho, sifa na utukufu zikurudie, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine kama wewe. Kwa jina la Yesu naomba pia kushukuru.
Ni kipindi cha sifa. Unataka utendewe nini? Unataka utendewe nini? Kama ni kuponywa, utaponywa kwa jina la Yesu. Shida yatakuanguka chini kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua. Shangwe na vigelegele.
Wewe Baba
Sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, unaweza. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Neema Yesu ni wa neema kubwa. Neema Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa. Neema Yesu ni wa neema kubwa. Anatupenda Baba ni wa neema kubwa. Neema Yesu ni wa neema kubwa. Anatujali. Neema Yesu ni wa neema kubwa. Baba ni wa neema kubwa. Neema Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema kubwa. Neema Yesu ni wa neema kubwa. Ĩsyĩtwa ya Yesu, ĩsyĩtwa yĩ vinya. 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 Ĩsyĩtwa yĩ nguma, ĩsyĩtwa yĩ vinya. Ĩsyĩtwa ya Yesu, ĩsyĩtwa yĩ vinya. Ĩvia yawetwa mwalimũ makatia. Ĩsyĩtwa ya Yesu, ĩsyĩtwa yĩ vinya. Ĩvia yawetwa mawau makavoa. Ĩsyĩtwa ya Yesu, ĩsyĩtwa yĩ vinya. Ĩsyĩtwa ĩnene, ĩsyĩtwa yĩ vinya. Ĩsyĩtwa ya Yesu, ĩsyĩtwa yĩ vinya. Ĩsyĩtwa yĩ nguma, ĩsyĩtwa yĩ vinya. Ĩsyĩtwa ya Yesu, ĩsyĩtwa yĩ vinya. Ĩsyĩtwa ya Yesu, ĩsyĩtwa yĩ vinya. Ĩsyĩtwa ya Yesu, ĩsyĩtwa yĩ vinya. Nĩmwendete, nĩmwendete Mwathani na ngoo yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ wa mahoya nĩmwendete. Ngai ũyũ wa mahoya nĩmwendete. Ngai ũyũ wa mahoya nĩmwendete. Nĩmwendete Mwathani na ngoo yakwa ĩkamwenda. Ngai ũyũ wa kĩgoco nĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩgoco nĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩgoco nĩmwendete. Nĩmwendete Mwathani, nĩmwendete Mwathani, nĩmwendete. Nĩmwendete Mwathani na ngoo yakwa ĩkamwenda. Nĩmwendete Mwathani, nĩmwendete. Nĩmwendete Mwathani, nĩmwendete. Nĩmwendete Mwathani, nĩmwendete. Nĩmwendete Mwathani na ngoo yakwa ĩkamwenda. Ũkai mwone Jesũ nĩ mwega. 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 Ũkai mwone, ũkai mwone. Ũkai mwone Jesũ nĩ mwega. Waitũ, ũkai, ũkai mwone. Ũkai mwone Jesũ nĩ mwega. Andũ anene, ũkai, ũkai mwone. Ũkai mwone Jesũ nĩ mwega. Ona syana, ũkai, ũkai mwone. Ũkai mwone Jesũ nĩ mwega. Ũkai mwone, ũkai mwone. Ũkai mwone. Haleluya, shangwe, haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya. Haleluya, shangwe, haleluya. Shangwe na vigelegele.
Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yesu wapi?
Juu zaidi.
Yesu wapi?
Juu, juu zaidi.
Shetani wapi?
Chini, chini sana.
Shetani wapi?
Chini, chini kabisa.
Kisirani wapi?
Nĩ kyamba kya nthĩ, mũomo nĩ mũvingũe.
Mwĩai wĩ mũnene, wĩkĩte maũnene. Mwĩai wĩ mũnene, wĩkĩte maũnene.
Mwĩai wĩ mũnene, wĩkĩte maũnene.
Mwĩai wĩ mũnene,
wĩkĩte maũnene.
Mwĩai wĩ mũnene, wĩkĩte maũnene. Mwĩai wĩ mũnene, wĩkĩte maũnene.
Mwĩai wĩ mũnene, wĩkĩte maũnene. Mwĩai wĩ mũnene, wĩkĩte maũnene.
Kũsũnga mwa kũsũnga, wĩkĩte maũsengy'o. Mwĩai wĩ mũnene, wĩkĩte maũnene.
Mwĩai wĩ mũnene, wĩkĩte maũnene. Mwĩai wĩ mũnene, wĩkĩte maũnene.
Na wini mwa wina, wĩkĩte maũsengy'o. Mwĩai wĩ mũnene, wĩkĩte maũnene.
Mwĩai wĩ mũnene, wĩkĩte maũnene. Mwĩai wĩ mũnene, wĩkĩte maũnene.
Kanisa mwaũnete, wĩkĩte maũsengy'o. Mwĩai wĩ mũnene, wĩkĩte maũnene.
Mwĩai wĩ mũnene, wĩkĩte maũnene. Mwĩai wĩ mũnene, wĩkĩte maũnene.
Azalia, kimbilia, utaponywa.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia, utapona.
Kimbilia, na wazee, kimbilia, mtaponywa.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia, utapona.
Kimbilia, na watoto, kimbilia, tutaponywa.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia, utapona.
Kimbilia, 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 utaponywa.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia, utapona.
Kimbilia, ndugu yangu, kimbilia, utaponywa.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia, utapona.
Kimbilia, dada yangu, kimbilia, utapona.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia, utapona.
Kimbilia, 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 utaponywa.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia, utapona.
Kimbilia, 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 utaponywa.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia, utapona.
Mwambie Farao, umeokoka, hautarudi tena Misri, waenda Kanaani. Manabii tunasema, yeye kwa waombezi tunasema, tunasifu twatangaza ndiye Bwana, tunasifu twatangaza okoa. Ndiye Baba fungua mkombozi. Tukituma tukaenda tukisema, Tanzania tufike tuseme, Korama tukasema ndiye Bwana. Bahati twamhubiri ndiye Yahweh. Wakubali wakatae tunasema, Bahati ndiye Bwana tunakiri. Wakatae wakubali tunasema, ndiye fungua, fungua. Manabii mufunguke kwa jina la Yesu. Waimbaji mufunguke kwa jina la Yesu. Wachungaji mufunguke kwa jina la Yesu. Makamanda mukombolewe kwa jina la Yesu. Tunakiri twatangaza ndiye Bwana. Mapepo yatoroke kwa jina la Yesu. Mapepo yatoroke kwa jina la Yesu. Twatangaza huyu Yesu akomboe. Twatangaza huyu Yesu akomboe. Mapepo yatoroke kwa jina la Yesu. Mapepo yatoroke kwa jina la Yesu. Natangaza ndiye Bwana okoa. Natangaza ndiye Yesu supplier. Tunasifu tunasema ndiye Bwana. Ukombozi ufanyike kwa jina la Yesu. Waitwa mufunguliwe kwa jina la Yesu. Wakatae wakubali tumhubiri. Isili Mulongo tunasema. Huruma Ngurunguru tunakiri. Kayole Kariobangi tunasema. Twamuomba huyu Yesu afungue. Mapepo yatoroke kwa jina. Mapepo
Fire.
Radio.
Fire.
Radio.
Fire.
Naingia kwa wazazi.
The name of Jesus.
Wafungue.
Fire.
Wafungue.
Fire.
Umekamata maisha yao.
The name of Jesus.
Toka ndani yao.
Kwa jina la Yesu.
Toka kwa wazazi.
The name of
Changanyikiwa. Siri zenu zote ndio nataka. Umekuwa ukitumia huyu mtoto kufanyaje? Shetani, devil, you are liar. Devil, you are liar. I command you, spirit of promotion, come out.
The name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Toka.
The name of Jesus.
Chukua wafuasi wako.
Kwa jina la Yesu.
Chukua wafuasi.
In the name of Jesus.
Chukua wafuasi.
Kwa jina la Yesu.
Chukua wafuasi wako.
In the name of Jesus.
Chukua.
Kwa jina la Yesu.
Wachukue.
Kwa jina la Yesu.
Wachukue. Ndio nataka wote.
Of Jesus.
Wote ndio nataka. Wachukue.
Kwa jina la Yesu.
Wachukue. Wachukue.
The name of Jesus.
Wachukue.
Kwa jina la Yesu.
Na urisha kwa jina la Yesu.
The name of Jesus.
Chukua wafuasi wako wote.
The name of Jesus.
Ukishika unaenda huko kwa madhabahu. Saka wote.
Kwa jina la Yesu.
Wafuasi wako ndio nataka.
In the name of Jesus.
Wachukue wote. Chukua wote. Hiyo ni radi. Mwili wako wote ni moto.
Fire.
Mwili wako wote ni moto.
Fire.
Kwa jina chukua na kuamurisha.
The name of Jesus.
Na kuamurisha.
Kwa jina la Yesu.
Radio.
Fire.
Radio.
Fire.
Chukua wafuasi.
Fire.
Nafungua hizo laini. Hata wafunge.
Yes.
Nafungulisha kwa ofisi ya kibingu.
The name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Chukua.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Chukua wote, saka.
The name of Jesus.
Saka, kanisa itateseka tena. Kanisa itateswa tena. Na kuamurisha na kwa kanzu la vita, kanisa imetoka.
In the name of Jesus.
Chukua. Chukua wote, saka wote.
Kwa jina la Yesu.
Saka wote ndio nataka. Wasaka wote. Saka wote.
Yes.
Saka wote.
In the name of Jesus.
Saka. Fire.
Fire.
Kwa miguu moto.
Fire.
Kwa mikono moto.
Fire.
Mwili wote moto.
Fire.
Changanyikiwa.
Fire.
Changanyikiwa.
Fire.
Changanyikiwa.
Fire.
Changanyikiwa.
Fire.
Changanyikiwa.
Fire.
Changanyikiwa.
Fire.
Radio.
Fire.
Radio.
Fire.
Nakatakata.
Fire.
Nguvu zenu.
Fire.
Naziua.
Fire.
Naziharibu.
Fire.
Nazikamata.
Fire.
Nakunyakua.
Fire.
Nanyakua hiyo mamlaka nawatumia nayo mahali yako. Hata sitaki kumjua sasa. Radi. Radi.
Fire.
Radi.
Fire.
Radi.
Fire.
Fire. Fire.
Fire.
Fire. Fire.
Fire.
Fire.
Fire.
Hiyo ni radi.
Fire.
Tangaza radi.
Fire.
Radio. Bow down. Bow down.
Kwa jina la Yesu.
Bow down.
In the name of Jesus.
I command you in the name of Jesus Christ. Bow down your
In the name of Jesus.
Bow down. Bow down.
Kwa jina la Yesu.
Bow down your weapons. Angusha mizigo yenu. Iangushe. Angusha yote.
Kwa jina la Yesu.
Angusha.
In the name of Jesus.
Ndio.
Naona twaendelea, naona twaendelea, naona twaendelea, naona twaendelea, naona twaendelea. Wakubali wakatae, wakubali wakatae. Mombasa waambiwe, Kisumu muambiwe, Kitui muambiwe, Makueni tunakuja, nasema twaendelea, nasema twaendelea, asi naona twaendelea, asi naona twaendelea, nasema twaendelea, naona twaendelea. Yesu ametokea, Yesu anaponya, naona twaendelea, mapepo yanatoroka, Furaha yangu. Kanisa, furaha yangu. Nasema tu furaha yangu. Furaha yangu. Sema furaha yangu. Nasema tu furaha yangu. Nasema furaha yangu. Na baba, furaha yangu. Kanisa, furaha yangu. Rafiki, furaha yangu. Nasema furaha yangu. Yesu ameniokoa. Nasema tu furaha yangu. Yesu amenibariki. Kama furaha yangu. Nasema furaha yangu. Nasema furaha yangu. Nasema furaha yangu. Nasema tu furaha yangu. Wamama, furaha yangu. Waimbaji, furaha yangu. Wachungaji, furaha yangu. Wababa, furaha yangu. Shangwe na vigelegele. Ayayayayayaya. Wapi shangwe na vigelegele jamani? Twende, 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 twende. Ai! Wewe, chezea Yesu. Wewe mama, wewe mzee, ongeza spidi bwana. Wewe mzee, mbona na mchezo bwana? Twende, twende, twende. Wewe njoo namna gani? Twende bwana. Haya. Haya Keni wewe, twende bwana. Hey, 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 hey. Yesu anatawala jamani. Jiachilie kwa Yesu tu. Achilia roho yako. Tingisha miguu. Twende, twende, twende. Wapi mabega ya Waluya? Mrembe. Rrrr, cha. Ai. Hapo tu, hapo tu. Furaha yangu. Nasema furaha yangu. Nasema tu furaha yangu. Wapi shangwe na vigelegele wewe? Wacha kuleta mchezo. Twende tu, twende tu, twende tu. Ai, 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 ai. Kwa Yesu kuna raha Bwana. Mahali popote Yesu alienda, alitenda yale mema, na hata hapa anatenda mema. Achilia miguu yako, achilia mwili yako. Vijana wanasema punguza presha, wazee wanasema mpendeze Yesu, wamama nao wote wanapiga vigelegele, na hata mitume wanasema shaka la basaya. Hey, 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 hey. Haya, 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 hapo tu, hapo tu, hapo tu, hapo tu, hapo tu. Mimi na Yesu,
Twasonga mbele,
nasema mimi na Yesu. Haya, nasema tu hapo hapo tu,
twasonga mbele, twasonga mbele,
mimi na Yesu,
twasonga mbele,
nasema mimi na Yesu. Haya, nasema tu hapo hapo tu,
twasonga mbele, twasonga mbele,
nasema mimi na Yesu. Haya, nasema mimi na Yesu.
twasonga mbele,
Haya, nasema tu hapo hapo tu, hapo tu, hapo tu, hapo tu, hapo tu, hapo tu, hapo tu.
twasonga mbele, twasonga mbele, twasonga mbele.
Inapendeza sana kabisa wakati unachezea Yesu, wewe jiachilie tu kwa Bwana. Ukiona mwenzako achezi, sitasema sana, lakini vijana wanasema usichome, na wazee nao twende polepole, wazee hapo tu, hapo hapo. Wamama jiachilie, shangwe na vigelegele. Haya, haya, inua mikono juu, inua mikono, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Shalababababababababa. 1, 2, 3, 4, Jesus.
Ĩsũvĩe mũno, maikũtũle ngoo. Penina no ta kĩvuti ithonĩ ya mũndũ. Anyamasya mũno, eũthelya mwingĩ. Kĩo kĩana ũkuia kĩkavikĩa Ngai. Anataanĩsya na Penina, ũla ũkwasya ndũkakwata mwana, ĩvinda ya Ngai ya kũkũathima, ũkakongesya andũnĩ. Taanĩsya na Penina, ũla ũkwasya ndũkakwata mwana, ĩvinda ya Ngai ya kũkũathima, ũkakongesya andũnĩ. Ve andũ meta ivuti methonĩ ma endwa, ve andũ meũthelya ĩ katĩkatĩ wa mbaĩ, mesũkinya nisa, onetha wĩna thĩna, ĩndĩ Ngai nĩwe mũsili. Penina mũmai matana ĩla ũthĩna makona Ngai ta wonilwe, nĩvoya Ngai ũlilikane ũkakongesya sokoni. Anataanĩsya na Penina, ũla ũkwasya ndũkakwata mwana, ĩvinda ya Ngai ya kũkũathima, ũkakongesya andũnĩ. Taanĩsya na Penina, ũla ũkwasya ndũkakwata mwana, ĩvinda ya Ngai ya kũkũathima, ũkakongesya andũnĩ. Ĩvinda ya mathĩna maku, nĩ ĩvinda ya ũkũmũ waku, nĩenda wĩnenge vinya, nĩenda ũkoyetana. Ĩvinda ya Samueli kũka, kĩla mũndũ akeyonea. Samueli nũkũka ta wĩa, Samueli nũkũka ta ũtanu, Samueli nĩoke ta ũsũngĩo, na maũndũ maku make. Anataanĩsya na Penina, ũla ũkwasya ndũkakwata mwana, ĩvinda ya Ngai ya kũkũathima, ũkakongesya andũnĩ. Taanĩsya na Penina, ũla ũkwasya ndũkakwata mwana, ĩvinda ya Ngai ya kũkũathima, ũkakongesya andũnĩ. Ĩvinda ya Ngai ya kũkũathima, ũkakongesya andũnĩ. Aha. Hallelujah. Na kĩla mũndũ nĩetele kwonja ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Onja, onja, onja. Yeah. Nĩkĩte kĩtoi. Nakasya nĩ kya. Nĩ kya Ngai wakwa. Aye, aye, ndũketwaye. Ati kĩndũ sana. Mwambona na ngalĩ, lakini kwanza nĩ maimu. Nĩ ĩvinda yakwa. Mwambona na mbesa. Mwambona na mali. Nase nĩ kwonja. Mwambona kĩtanda. Ĩvinda nathĩnie.
Mwimbaji. Ya pili tukaambiwa, recreate your life again, rudia tena maisha yako mahali uliachia njia, ukatengeneze kule, ukaanze kutengeneza kule, ndiposa ufanye nini? Na tukaambiwa we have the power and authority over the earth. Kwa hivyo, kama Mungu mwenyewe alisema hivyo, neno la Mungu linatuambia we have the power and authority to rule. Hallelujah. We have power and authority and dominion. Tunaweza tukatawala juu ya kila jambo. Hata ile unaona ikiwa nzito, unaweza ukatawala. Unaweza kuwa umepitia changamoto, lakini nataka nikuambie leo, you have the power and authority over that situation. Hiyo hali unaona ikiwa nzito, you have the power and authority. Hiyo shida unaona imekulemea, uko na uwezo wa kutawala juu yake. Uiambie shida, haiwezekani tena, kwa kuwa nimepewa mamlaka. Na ndio tukafundishwa, tukaambiwa kana kwamba tukirudia pale nyuma, tuende tuone mahali tuliachia njia, tutaweza kupokea nguvu zile na tutawale juu ya hali zetu. Haleluya. Nataka nikuambie aje, Ya tatu tukaambiwa kuhusu imani na wokovu, ambapo ni Sunday nikahubiri mahali hapa, nikafundisha pia kuhusu imani na wokovu. Tuko na uwezo wa kutawala hizo hali. Nikazungumzia on Sunday kuhusu imani na wokovu. Nataka nikwambiaje, kwa kuwa mimi sio mhubiri wa leo. Unapokuwa na imani inaleta wokovu ndani ya maisha yako. Tukamwona Zakayo akifanya uamuzi wake peke yake na akipanda juu ya mkuyu, na Yesu akapita pale, na kwa ajili alinguza moyo wa Kristo, akamuona na akamwambia Zakayo, shuka upesi wetu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni wakati uandae moyo wako ujue kana kwamba injili inaletwa kwetu ndiposa tukaweze kupokea mamlaka mapya, tukaweze kufahamu mali tumepotezea njia. Haleluya. Na sitaongea sana kwa hiyo ni mafundisho nilifundisha last Sunday. Taka nimwalike mtumishi John aweze kutupa neno ya siku ya leo. Karibu mtumishi.
Kutoka katika kitabu cha Ayubu 11 verse 13 mpaka tumalizie pale 20. Kitabu ni Ayubu chapter 11 verse 1 verse 13 to 20. Na Mungu atatubariki. Kwa uelekevu na kunyoosha mikono yako, na kunyoosha mikono yako ukiiweka, ikiwa una uovu mkononi mwako, ikiwa una uovu mkononi mwako, uweke mbali nawe, uweke mbali nawe, wala usikubali upuzi ukakaa hemani mwako. Hakika ndivyo utakapoinua uso pasipo ila, naam, itathibitika, wala hapatakuwa na hofu. Itathibitika, wala utakuwa na hofu, wala utakuwa na hofu. Kwa kuwa utasahau na mashaka yako, utayakumbuka kama maji yaliyokwisha pita, na maisha yako yatakuwa meupe kuliko adhuhuri. Lijapokuwa ni giza, litakuwa kama alfajiri. Nawe utakuwa salama, nawe utakuwa salama kwa sababu kuna matumaini, kwa sababu kuna matumaini. Utalala, naam, utatafuta tafuta kando yako na kupumzika katika salama, na kupumzika katika salama. Tena yataingia kiu, nao hawatakuwa na njia ya kukukimbilia, na matumaini yao yatakuwa ni kutoa roho. Tuamini na tuombe. Mwana Yesu Kristo tunaomba na tukuamini. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na maandiko yanatutia nguvu katika hii safari ya wokovu. Haleluya. Maana ni maandiko inatuambia wewe ukiuweka moyo wako kwa uelekevu na kunyoosha mikono yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wale wanaomtumainia Bwana Yesu. Haleluya. Tumeona maandiko yanatuambia Farao akaambiwa waachilie wana wa Israeli wakaweze kumwabudu Mungu wao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati wa kufahamu kile kinaweza kuwa kinakufunga usio kumwabudu Mungu wako ukaachane nacho. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ni maandiko inatuandaa katika hii safari ya wokovu. Inatuambia wewe ukiuweka moyo wako kwa uelekevu na kunyoosha mikono yako, ikiwa una uovu mkononi mwako, Uweke mbali nawe, wala usikubali ubuzi ukae hemani mwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni maandiko inatufunza kutoa kile ambayo si chema katika mioyo yetu na kuachana nacho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati wa kuangalia kile kinaweza kuwa kinazuia baraka zako, ukaachane nazo. Bwana Yesu apewe sifa. Kubarikiwa, tunabarikiwa kila siku, lakini kuna mambo zingine ama dhambi zetu zinafanya tujitenganishe na Mungu wetu. Haleluya! Ndivyo maandiko yanatuambia. Verse 4. Ikiwa una uovu mkononi mwako, uweke mbali nawe, wala usikubali ubuzi, uovu wala ubuzi ukae hemani mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitoa hicho unaona kinakatalia ndani ya moyo wako, kitaweza kupungua baraka zako. Haleluya! Maana maandiko yanatuambia wala usikubali ubuzi ukae hemani mwako. Hema lako ni hiyo moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Maana maandiko yanatuambia nitaijengia Mungu nyumba ya aina gani? Maana mbingu ni kiti chake na nchi ni mahali pa kuegelea miguu. Bwana Yesu apewe sifa. So, pasipo ila, naam, utathibitika wala hautakuwa wala utakuwa na hofu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiacha hayo mambo mabaya ndivyo utathibitika. Bwana Yesu apewe sifa. Na utakuwa na hofu, utakuwa na matumaini. Bwana Yesu apewe sifa. Maana chochote utakayoomba utapewa na Baba yetu aliye juu mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna matumaini. Kitabu cha Ayubu 14 verse 7 inatuambia kunayo matumaini ya mti uliokatwa kuchipuka tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati wa kuinua imani zetu na kujua kile kimekatwa na mwanadamu kitaanza kuchipuka katika jina la Yesu. Maandiko inatuambia kwa kuwa utayasahau mashaka yako, utayakumbuka kama maji yaliyokwisha pita. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inatuambia utayasahau mashaka yako, utayakumbuka kama maji yaliyokwisha pita. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo si wakati wa kunyamazishwa na mapito. Bwana Yesu apewe sifa. Hata milima inapoinuka kunaye Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa kujua, si wakati wa kunung'unika, ni wakati wa kuabudu usiku na mchana. Kwa kuwa utasahau mashaka yako, utayakumbuka kama maji yaliyokwisha pita. Haleluya! Kwa hivyo haya mambo unaona mapito hayatatuweza, maana tunaye mshindi, naye ni Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuweke tumaini zetu kwa Bwana Yesu, naye atatuongoza. Nawe 18 inasema nawe utakuwa salama kwa sababu kuna matumaini. Naam, utatafuta tafuta kando yako na kupumzika katika salama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna matumaini. Haleluya. Utatafuta kando nawe na kupumzika. Bwana Yesu apewe sifa. Hatupati baraka kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati wa kufahamu kuna kutafuta tafuta, maana umeshabarikiwa, utatafuta kando yako na kulala salama. Haleluya. Maandiko yanatuambia nawe ya kukukimbilia na matumaini yao yatakuwa ni kutoa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo matumaini yao wanaokukimbiza, hao wanaokufuata yatakuwa ni kutoa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Vita zetu si za nyama na damu. Haleluya. Kuna yule anayetupigania. Kazi yetu ni kupiga magoti na kuabudu, ni kupiga magoti na kuomba na kushukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo si wakati wa my sister, my brother, wa kusimama na kuuliza jirani yako alikuwa anasema nini. Haleluya. Ni wakati wa kuinua imani yako na kujua yule aliyekuita ndiye atakayekupigania. Bwana Yesu apewe sifa. Maana maandiko yanatuambia yao yatakuwa ni kutoa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wanaokukimbiza, vita si zako, kunaye anayepigana juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wacha tukafuate maandiko ya Mungu vile inasema.
Maana Farao aliambiwa achilia wana wa Israeli wakaweze kumwabudu Mungu wao. Haleluya. Kwa hivyo ni wakati wako wa kuangalia kile kinaweza Bwana, usikutane na Mungu wako ukaachane nacho. Haleluya. Mungu anahitaji hiyo moyo wako. Mungu anachunguza hiyo moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati wa kufahamu kile kinaweza Bwana, usitembee na Mungu wako ukaachane nacho. Usikubali ubaya ukae ndani ya hema yako. Haleluya. Hema ni hiyo moyo wako. Mungu anahitaji hiyo moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana maandiko yanatuambia katika kitabu cha Ezekieli 12 verse 3, mwanadamu, uende ukajiandae kwa kuhama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati wa kujua tunaitwa kwa kuhama kwa ile masengenyo, tunaitwa kwa kuhama kwa ile chuki. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuitwi kwa kuhama kwa zile manyumba tunaokaa. Haleluya. Wakati tunapookoka tunahama kwa hiyo ufalme, tunaingia kwa ufalme mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati wa kufahamu kama tumeitwa kwa wito wa kuhama, ni kwenda kuchukua milango zetu na kukimbilia Bwana Yesu. Kwa Yesu hakuna chuki, kwa Yesu hakuna masengenyo, kwa Yesu hakuna magonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Barikiweni sana na Mungu awaonekanie.
Geukia rafiki yako mwambie hiyo ndio upako wa mwalimu. Haleluya. Geukia rafiki mwambie hiyo ndio upako wa mwalimu. Walimu hatukuangi na mambo mingi. Tunafundisha, tunatoka kwa chokaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini upako wa kimitume lazima tuongeze. Haleluya. Haleluya. Pokea neema ya kimitume hata kama unafundisha unakuwa mkali kidogo. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu unapokuwa mkali kidogo, wakilala wanaamuka. Haleluya. Hakika ni neno iliyo na nguzo, na ni neno ambalo ni neno iko na mafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Najua wengine tumekuwa tumeuliza maswali tangia tuanze. Ai, kwani leo mchungaji aongei? Ukizaa unakaa starehe, unaletewa na watoto. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hata wewe nataka upokee neema ya kuhubiri. Haleluya. Kama upokei wewe ni wa shetani. Kama rafiki yako hajapokea, muulize kwani kuna shida? Ai, kuna shida? Haleluya. Hakika ni neno ambalo liko na usisitizo na ni neno inazungumzia kuhusu tumaini. Na leo nataka sitaongeza na sitatoa kwa sababu tumehubiriwa, lakini lazima nisisitize mambo kadha wa kadha kuhusu imani.
Amen.
Na pia kuhusu tumaini.
Amen.
Watu wengi tumekosa kuona Mungu kwa sababu tumaini letu linakuishia hapo.
Amen.
Na huu ni mwaka mwingine umeanza, na tumwa nikwambie kana kwamba haijalishi kile umepitia, haijalishi yale yalikukumba, kuna mwanzo mpya, kuna tumaini jipya. Geukia rafiki mwambie kuna tumaini jipya. Haleluya. Mi nataka tu kurudia hiyo maneno tu ameyatumia. Ni wakati tukaelewa kana kwamba ni wakati sisi kama wana wa Mungu tukatengeneze mambo yetu na tukaelewe Mungu mwenye tunamwabudu.
Amen.
Ndio maana Ayubu akaambiwa, put your heart right, Job. Reach out to God. Nisomee kwa Kiswahili. Put your heart right, Job. Reach out to God. Nataka nizungumze na wewe. Labda umefika mwisho au natumaini tena. Umekuwa ukiomba kila mwaka ule mwingine, dakika kwenda ile ingine, lakini the more You pray, the more things comes worse. Nataka nikwambie kana kwamba tumaini lipo utakapotengeneza mambo yako na Mungu wako. Na ndio maana Ayubu anaambiwa, tengeneza vizuri ushirika wako na uhusiano wako na Mungu. Natumwa leo nikwambie, utakapotengeneza ushirika wako na Mungu, hiyo hali unaona ikiwa nzito haitakuwa vile tena.
Amen.
Lazima tukatoe uovu kwa mikono yetu na kwa maisha yetu.
Amen.
Put away evil and wrong from your home. Kuna mambo tunayafanya tunapokuwa pale nyumbani, tunapokaa maisha yetu sisi kama wateule wa Bwana. Na ndio maana Ayubu anaambiwa uovu wote autoe kwa nyumba yake. Leo ninatumwa nikwambie, unaweza ukafanya jambo ikakufanya ulie miaka yako yote. Watu wengi huenda ukasema, kwa ajili nimekwazwa na huyu kwa kanisa, ndio maana napitia hii. Nataka nikwambie hapana, tengeneza mambo yako na uhusiano wako na Mungu kutoka kwa nyumba yako. Nyumba ambayo ni moyo wako. Ni wakati ujiulize, mimi leo nikiwa mchungaji, moyo wangu umejaa nini ndani yangu? Kuna mambo tunaweza yaona ni ya kawaida, yakatufanya tukose tumaini la kesho.
Amen.
Ninaweza nikatazama huyu mchungaji, nikaona mabaya ndani yake, lakini yale nimeyaona kama mchungaji yakakuwa ndio kilio ndani ya maisha yangu miaka yote.
Amen.
Na ndio maana tukaambiwa kana kwamba utakapotenga mambo yale kando na wewe, anaambiwa tena, then face the world again, firm and courageous. Bwana asifiwe. Nisomee hiyo mstari. Ndio maana tunaambiwa tutakapotoa uovu ndani yetu, tutaenda na tutaona, yani tutatembea kwa maisha yetu pasipo na kung'ang'ana.
Amen.
Tutatembea pasipo na kuona aibu.
Amen.
Unaweza ukatengeneza uhusiano wako na mwanadamu, lakini Boniface ukaisha. Ukaisha. Unaweza utengeneza na mimi, na kama Mungu hajautengeneza, unaisha. Kwa sababu lazima kwanza tutengeneze na Mungu wetu.
Amen.
My brothers and sisters, natumwa nikwambie leo wewe, kuna tumaini ya hilo jambo inakukwaza. Kuna suluhu kwa hiyo jambo. Kuna ushindi kwa hiyo hali. Wacha kuiona na uibebe. By the way, mimi nasemanga mi mambo inaishanga dakika 1, kwa sababu najua neno la Mungu. Kitu ya kwanza ni kutengeneza ushirika wangu na Mungu. Ndio ni ukiutengeneza na Mungu, nitakuwa rahisi kutengeneza na Boniface, ama Mercy, ama yule mwingine, ama huyo mwingine. Watu wengi tumekosa kutimiziwa, tunarudi mahali tumetoka kwa sababu ya jambo kidogo, kutofahamu ushirika wetu na Mungu, kutofahamu kuna tumaini ya kwenda tena na kukutana na hiyo hali tena na uishinde.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ndigeukia rafiki yako umwambie, huu ni mwaka wa kutimiziwa.
Huu ni mwaka wa kutimiziwa.
Huu ni mwaka wa kuponywa.
Huu ni mwaka wa kuponywa.
Na huu ni mwaka wa kusamehe.
Na huu ni mwaka wa kusamehe.
Wangesimama nami. Haleluya. Haleluya. Baba Winnie, unaanza kuimba, wacha wapite, hawakuwa wa kwangu, wangekuwa wa kwangu, wangesimama. Boniface, nataka nikwambie, hapo ndio unaambiwa toa huo uovu. Sasa tazama na mwanzo mwingine.
Amen.
Face life with courageous and power.
Amen.
Nĩkĩ rĩu? Ĩkyaũ ĩndĩ? Inini? Yaani hatuelewi. We, tunasemanga aje Kikwenyu? Eh? Tunasemanga aje? Shina? Shina shona. Haleluya. Kwa hivyo tunaambiwa aje? Elewa kuna tumaini, kataa kunyamazishwa. Kwa nini unyamazishwe?
Yes.
Hata kama ni mtu wa kwako kabisa, mwambie Songa. Haleluya. Hata kama hutaki kumwangalia, si angalie. Wakikwambia ati tutakuchekelea, unawaambia malizia, unawasaidia. Kwa sababu you know the God you serve. Haleluya. Hati ukichekelewa unaanza kusema, ah, waki wamenionea mtumishi, unajua mimi hata John simpendi, najua ninapita anacheka. Wanacheka, ninawasaidia. Ukianza namalizia, kwa sababu I know the God I serve. Na neno la Mungu ikamwambia Ayubu, go face the world with courageous. Ah, Mungu hapendi mtu muoga. Ambia rafiki yako, Mungu hapendi muoga. Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Kama mama yako wa roho ana uoga, wewe utakaa nani? Geukia rafiki yako muulize hivyo. Utakaa nani? Amekwambia atakaa nani? Amekwambia atakaa kama nani? Atajibu hiyo. Hallelujah. The Bible says, then put away evil and wrongs from your home. Then face the world again, firm and courageous. Tumaini inakwambia enda tena. Hiyo jambo imekushinda, iendee tena. Hiyo nyundo imekushinda, iendee tena. Haleluya. Ah, sijui kama naongea na mtu. Kama ni kazi imekushinda, iendee tena with the power and authority. Uambie kazi nilikuanzisha ukakataa kupanda. Saa hii nakwambia ninakuanza na nitang'aa, kwa sababu nimerudi tena kukutana na wewe na nguvu na mamlaka ya Mungu. Geukia rafiki mwambie five. Firm and courageous. Receive the power. Receive the authority ya kuendea tena hiyo hali. Uiambie hali, umenisumbua miaka mingi, lakini nimekuja nikiwa na nguvu na mamlaka mengine mapya, kwa sababu najua Mungu ninayemwabudu. Kwani hujui Mungu mwenye unaabudu wewe? Watu wale wanajua Mungu wao wanatembea wakiringa. Eh? Kwa sababu hata hali ikuwe namna gani, sitakoma kutafuta Mungu wangu.
Amen.
Kwa kuwa neno imenihakikishia, watatoroka, watakimbia, pasipoelewa wanaogopa nini.
Amen.
16. Then all your troubles will fade from your memory like flood that are past and remembered no more. Hallelujah.
Amen.
Ukiendea tena ile hali, ukiwa na tumaini. Waliniita majina mwaka jana, wakanidharau jana, lakini nawaendea tena na Mungu nimembeba. Neno la Mungu inatuambia kana kwamba, inatuambia kana kwamba shida zitaondolewa, mateso itaondolewa, hautakumbuka tena kule ulikuwa unateswa, hautakumbuka tena machozi uliyalia, hautakumbuka tena majina uliitwa jana. Utawaendea tena na mamlaka mapya na nguvu mpya. Haleluya, haleluya, milele. Kwa hivyo kile kilitendeka, asema kimepotea, na nimekubali Kristo akaanzisha tena. Ni vile sio mimi nilikuwa nahubiri. Acheni niachie hapo. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu nasikia kuhubiri zaidi. Na sitaki ni mtoto wangu aone kama ni kama naona hajahubiri. Nishwa na mwangaza huu tunaona hapa nje. Hebu jitazame, uulize nitakuwaje? Kwa kuwa kila taifa, wachawi, waganga, wasio, utatembea mchana, ukitembea wanasema, natamani Mungu wa Mchungaji John na Boniface.
Natamani Mungu wa ile madhabahu. Natamani Mungu ambaye nimemwona kwa washirika wa ile madhabahu.
Amen.
Na ndio maana tunaambiwa maisha yetu yataangaa, yatakuwa ya yani vile mchana itakuwa zaidi ya vile kuko sasa.
Amen.
Just imagine, sasa tuko na mwangaza pale nje na una shine the way like that. Vile Biblia inasema, nakuuliza ni nani atadhihaki Mungu wako ukatae kumtetea? Wengine haki na Mungu amekubariki. Ai, serious. Unapea shetani hapo anasema nimetoa 10 marks. Wewe unaendelea na kukuja you are mine. Wende mekini, hey, na wewe mchungaji raundi hii naona Mungu amekuinua. Ai, serious, nimeinuliwa. Unajua tunaongeanga hivyo, ai serious. Nimeinuliwa serious. Imagine wewe unaona mimi sioni. Anatoa zingine 20. Unaenda unakutana na mwingine. Ah, na siku hizi umebarikiwa. Ai, serious. Kweli nimebarikiwa. Mi sioni kama nimebarikiwa. Zingine 10. Unakuja unabaki na zero. Sasa hapo ndio unaanza kusema Masi alini lako lote limetolewa. Imetolewa. Nataka nikwambie, hata hali ikiwa ngumu, muinue Kristo.
Amen.
Siku moja nilikuwa naumwa na meno. Naumwa na meno. Hiyo wiki nikiwa kwa nyumba, pakakuja watu wawili walikuwa wanataka kuombewa. Nikawaambia by that, nikawaambia unajua vile nahisi sijui kama nitaweza. Niuliza aje mtumishi na hatuoni ukiwa na shida. Nikacheka tu. Nikamwambia, but I know the God I serve is a powerful God. This is just a temptation. Tukakanyanga maombi. Dakika hiyo nikapona. Mzee akaniuliza, kwa hivyo vita zingine tunapigana sio. Nataka niseme aje, maisha yetu yatang'aa. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia vizuri, na yale masaa tuliyaona kama giza, ukafika ukapata kufuli kwa mlango, wanakuuliza na umeokoka, unafungiwa. Waambie wananifungia sababu mimi ni tajiri, siko huko ndani. Sofa unaambia landlord umefungia pesa huko ndani. Na hakuna kucheka. Unamwambia utajiri wangu uko huko ndani umefunga. Kwa sababu shetani utafuta ile njia atakuaibisha wewe mteule. Na wakati umemkiri, wacha niwaambie kitu moja. Tulikuja tulipo tukaongea na mwenye hizo nyumba. Na siku ya mwisho tukakuja tukapata hizo miaka zote hajawahi tufungia. Na sababu it was the last day. Nikiwa kazini nikasikia nikiambiwa toka, enda, enda nyumbani. Toka uende kanisani, toka uende kanisani. Na nikauliza my sister, kwa nini nasisitizwa nitoke niende kanisani? Tumbembelezi kwa mchanga. Akakuja akauliza, akatuka kuja tukapata wengine nilimwambia iko hapo ndani. Kakuja nikatoa kwa mfuko wa sweta vizuri. Yeye akamwambia shika. Hesabu. Tukamaliziana wapi? Aliniambia Mungu awabariki sana na mimi ni pole sana, nimeomba msamaha kwako na kwa washirika. Nikamuuliza. Lakini hiyo nataka kukwambiaje? Shetani anaweza kuja 11th hour ambapo ulikuwa unaimba tuimbe tumepona, aya anakukanyanga. Nasema ai, ni kama Mungu sikuwa nimepona vizuri. Na by the way sikuwa nimepona vizuri. Masi kweli nimeimba vizuri ndio imbe tumepona, lakini sikuwa nimepona vizuri. Lakini amekuja tingiza imani yako. Ukiwa na tumaini na imani utasema nimeponywa kwa jina la Yesu, na hiyo ikasimame hivyo na itendeke kabisa. That is the power.
of hope. Mwanzo mpya. Kuna tumaini ndani ya hiyo hali uko ndani yake. Utakuwa yani umelindwa. Utakuwa Mungu amekulinda. Utakuwa mahali pazuri ambapo hakuna chochote kitaweza kufanya nini? Kupigana nawe. Ukiwa na matumaini, Mungu atakulinda, atakupa pumziko. Watu wengi tumelia kwa sababu hatumwelewi Mungu wetu anatupea amani. Tukiwa na matumaini, tumtumaini huyu Kristo, na bila shaka tutapokea pumziko.
Amen.
Tutaweza kulindwa, tutaweza yani kuzungukiwa. Wema wa Mungu umenizunguka, zunguka, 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 zunguka. Wema wa Mungu utakuzunguka, kwa hivyo utazingirwa. Kwa hiyo hali hautalia, hautateseka, hautaona kiu, hautadharauliwa, utapita kila njia, unaheshimika, kwa sababu Mungu amekupa pumziko. Maana tena inatuambia kana kwamba hautaogopa maadui. Ukiwa na Mungu hauwezi ogopa adui.
Amen.
Watakuroga. Unajua usiongeleshe yule atakuroga. Unaenda unamwambia God loves you. Eh? Uko naendeleaje? Nakwambia hata kama unajua na kuroganga ataanza kusema na huyu mtu ni wa kawaida huyu. Huyu na vile walikuwa wananiogopa. Sasa hii ananisalimia. You face that person with courageous. Ukiwa na authority. Na ndio maana neno la Mungu inatuambia ukiwa na hiyo tumaini hautaogopa adui. Watatengeneza njama zao, unazikamatia katika anga, unaweka chini. Wanapanga vile utaisha, wanaisha wao wenyewe, kwa sababu you know the God you serve. Hallelujah. Na watu wengi watakimbia kutafuta Mungu wako. Hallelujah. Sikia hivi, you will, mstari wa 14, you will live secure and full of hopes. God will protect you and give you rest. 19, you would be afraid of your enemies. Many people will ask you for help, but the wicked will look round in despair and find that there is no way to escape. Their one hope is that death will come. Unaposhinda adui, anasubiri kufa kwake. Alizunguka akisema si akufe, na utamwogopa, umemwendea kwa mamlaka Mungu amekupa. Anajua direct ni kifo na ngojea, kwa sababu this person sio yule tena, sio yule niliyomdhihaki, sio yule niliyemwita majina, sio yule niliyempiga, bali ni mwingine, na sasa nimeisha. Kwa hivyo nataka kusemaje? Utakapo mtumainia huyu Mungu, mataifa na watu watakimbilia kutafuta Mungu wako. Wataulizana, ako wapi huyu Mungu namtafuta? Nitampataje huyu Yesu amekutendea hivi? Kwa kuwa wataona Mungu aliye ndani yako na waseme hakika there is God in heaven. Salimia rafiki yako, mwambie umesikia habari hiyo, umeipokea? Na kama umeipokea, enda ukaihubiri kwa mataifa yote.